Kwa mambo ya State House imekuwa ndio mada ya kwenda State House. Ndio pia kwenda State House sio mbaya. Juu ni State House ya Wakenya. Kila mtu anaruhusiwa. Mimi kama usiku wa manane kila mtu anaruhusiwa, lakini mambo ya kwenda kisirisiri, mambo ya kwenda kisirisiri, ati huyu hapana, huyu hapana, ati huyu hafai, ati huyu hapana, hiyo pia tutakataa.
Hey, hii mambo ya State House ni ngumu kweli.
Kwani mtu kama usiku wa manane hafai kwenda State House? Nasikia mtu mwingine anaenda State House anasema ati nikienda huko rais akiniita ati nitaongea mapekodhanyo. Yeye mwenyewe akiwa anaongea nini huko?
Usiku yowe wangu. Iyo wangu. Usiku amekasirika.
Mimi ati sifai kwenda huko, na kila mara ugenini kuna waheshimiwa wengi wamekuwa wakiita mpaka usiku wa manane, lakini wanaenda corridor chini ya nyuma na wako hapa hapa tu.
Aje.
Hiyo naye nimeomba msamaha kama hiyo ndio tabia yenu mlizaliwa nayo, kulingana pale mtu mlizaliwa nayo, inalingana na pale mtu anatoka na ile village anatoka na pale alizaliwa, na chuki na roho chafu. Hata panya inaweza kakuuma, lakini inakupuliza kichwa.
Ng'ano wacho point.
Nasikia wamesema rais ataalika milioni 1, ataalika watu milioni 1 kwa State House, na kulingana na sheria pia.
Huyu jamaa anaongea point.
Wacha tu niseme ukweli kama usiku wa manane, nitoboe.
Toboa.
Constitution inasema 500,000 wakiingia tu hapo state, nini State House.
Gone.
Si ni one time hiyo?
Hiyo ni one time.
Milioni 1 ukiweka hapo ndani wakatalie kutoka, utawatoa aje?
Hiyo ni one time.
Si ni one time?
One time. Yes.
Umesema utalipa milioni 1.
Yes.
Milioni 1 wakikaja hapo kulingana na constitution, katiba, wakikapo na wakatali wakatae, si ni one time?
Hiyo wametupa one time.
Utawapeleka wapi? Utawaua wote. Tupendaneni, tupendaneni katika bunge la mwananchi ya Jacaranda. Mambo ya chochoro chochoro, tusikuwa na chuki juu saa zingine mimi niliumbwa na roho ya kusamea, lakini kuna wale mapanya hapa, mapanya mafisi, tunaongea hapa mzuri mpaka wanasema ati bado imeahirishwa, ati kama hivi. Mimi kwa kuangalia nini asubuhi naona watu wako huko. Tafadhalini, tafadhalini, tupendaneni, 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 tupendaneni. Penda mwenzio jinsi unapojipenda na venye pia unapenda mpaka bibi yako na familia yako. Wacha usichukie mwenzako. Mimi kama usiku wa manane, asante sana, nimefurahia wale mapanya wale wa huko na nimewasamea.